Hili ndio jambo ambalo tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana. Kuna vitu ambavyo vimeongelewa sana hapa karibuni kuhusiana na mtoto wa Zari the Boss Lady yule anayefahamika kwa jina la Nillan. Watu wengi wakasema kwamba kuna kitu ambacho kimetokea this time. Juzi hapa ilikuwa ni birthday ya Nillan na tukaangaza kwelikweli kupitia Instagram kuona kwamba familia ya Diamond Platnumz itaposti nini, na hatimaye tukuona chochote. Masaa 24 yakapita pale bila familia ya Diamond Platnumz kufanya lolote, lakini pia tukaanza kusubiria, tukaingia kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz kuona kwamba Diamond Platnumz ataposti nini, lakini pia Diamond Platnumz alikaa kimya. Basi hapo story nyingi sana, watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi wakaanza kusema kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, ni mtoto wa Ivan the Don, kwa sababu namna ambavyo anakuwa ndio jinsi ambavyo anafanana na Ivan the Don, mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Hivyo watu wengi wakaanza kusema jamani, ndio maana Diamond Platnumz sasa hivi hajajihangaisha kabisa kumposti Nillan kwa sababu ameshagundua ukweli kwamba yule sio mtoto wake. Kuna story mbalimbali zimeongelewa na vitu kama hivyo, lakini jana usiku hapa Diamond Platnumz amemwomba msamaha mtoto wake na amesema, mwanangu, kutokana na ratiba yangu kuwa ngumu sana, sijaweza kusherehekea birthday yako, lakini pia sijaweza kabisa kusherehekea birthday ya dada yako ambaye ni Tiffah. Hivyo ninaahidi kwamba kuna jambo ambalo nitalifanya kubwa kabisa kwa ajili yenu mkija nyumbani kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz amemwambia Nillan, lakini pia sio Nillan peke yake, hapa ni ujumbe pia ambao unamhusu Tiffah kwamba siku ya mwaka mpya Tiffah pamoja na Nillan watakuwepo hapa Tanzania. Just imagine kwamba hiyo mwaka mpya itakuwaje, kwa sababu tushazoea kwamba New Year na Christmas zote watoto hawa huwa wanasherehekea South Africa, lakini this time Diamond Platnumz ameshaongea na Zari na amemuomba sana Zari kwamba naomba sikukuu hizi watoto wangu niweze kusherehekea nao hapa Tanzania. Na kwa uzuri na jambo zuri zaidi ni kwamba mtoto Tanasha Donna pia yuko hapa Tanzania, hivyo itakuwa ni sherehe kubwa zaidi. Sasa tunasubiri kuona kwamba this time wakikutana wote hapa, je, mtoto wa Hamisa pia atakuwepo au ndo vile vile tena kwamba mtoto wa Hamisa atatengwa kidogo, kwa sababu hadi sasa hivi mawasiliano bado hayajawa vizuri. Hivyo tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba siku hiyo itakuwaje, na tunafurahi sana kuona kwamba Diamond Platnumz licha ya maneno yote kwamba Nillan sio mtoto wake na vitu kama hivyo, ameweza kusafisha na ameweza kumwandikia maneno mazuri kabisa mtoto wake huyo Nillan. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.